Mchezo huo ni mkusanyiko wa watu ambao hauna roho wala mwili. Nataka Watanzania wajue na dunia ijue hivyo katika nchi. Leo tumekutana kwa ajili ya changizo ya harambee. Nchi ya Tanzania au michezo yetu ya Tanzania, tuna wajibu sisi kama Watanzania tuweze kuisupport. Wanaweza kutembea kwa hiyo nimeona nizungumze hivi, nizungumze hivi na niwapongeze katika hili. Na nikupongeze sana Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa, na nimpongeze pia Mheshimiwa Rais na Makamu wa Rais. Nyinyi ni wazalendo wakubwa katika kuhamasisha michezo katika nchi yetu ya Tanzania. Tunataka ili watambue na dunia ijue hivyo, watambue kabisa. Kwa hiyo nawaomba sana Watanzania, nawaomba makampuni ambayo yako hapa ili kunisapoti mimi mzee wenu, mkitaka kunifurahisha mimi kama mzee wenu, tuweze kuchangia timu hizi za taifa. Maanake tuna timu ya mpira wa miguu wa wanaume, lakini tuna timu ya mpira wa miguu wa wanawake, na pia tuna timu ya watu wenye mahitaji maalum ambao ni neno zuri ambao nilitumia hivi, ni neno la msingi sana. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana na niwaombe sana hata wale wanaofuatilia live waweze kuchangia, kwa sababu Tanzania ni yetu. Timu hizi zinazokwenda kufanya vizuri katika michezo ya AFCON, sifa haiendi kwao, sifa inakwenda kwa Tanzania. Tunataka muelewe hivi katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, kwa kumalizia, mimi sitakuwa na mengi sana ya kuzungumza. Kiufupi tu, makamu wa rais naye alikuwa nataka kuwasalimia kidogo. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi ni washukuruni na nikupongeze sana Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, wewe ni mnyenyekevu sana. Kuna wakati mwingine nikikuangalia kwa unyenyekevu wako natamani hata kutokwa na machozi. Kwa hiyo nikupongeze sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, wewe ni waziri mkuu wa mfano sana. Mungu azidi kukupa maisha marefu. Lakini niwapongeze hata makampuni ambayo yako hapa, Mwenyezi Mungu awabariki. Baada ya kutamka hayo, sitakuwa na mengi sana ya kuzungumza. Nikupongeze hata Damas Ndumbaro na viongozi wengine. Baada ya kutamka hayo, kama protocol itanuruhusu Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba uniruhusu nije kukusalimia. Asanteni sana ndugu zangu. Mungu awabariki.
Asante, naomba makofi mengi kwake Oscar Nyerere, msanii huyu. Kwa kweli tunajivunia vya kwetu. Uzalendo ni kujivunia vya kwetu. Uzalendo.